Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumanne ya Julai 17 mwaka 2018 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muktasari wa habari kubwa zilizojiri leo. Mimi ni Exaudi Mtei. Tume ya madini iliyoundwa na Rais John Magufuli imebaini utoroshwaji wa Tanzanite katika migodi ya Mererani licha ya ujenzi wa ukuta kuizunguka. Mwenyekiti wa tume hiyo Profesa Idris Kikula amesema kuwa utoroshaji wa madini umesababisha kushuka fedha za mrabaha kutoka shilingi milioni 444 hadi shilingi milioni 40 kwa mwezi. Profesa Kikula ameyasema hayo kwa wanahabari wakati akitoa taarifa baada ya ziara ya tume katika mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro. Amesema katika ziara hiyo ya Mererani wamebaini kuwapo udanganyifu wa madalali wanaokwenda kununua madini migodini na katika geti kuu la kuingilia na kutokea migodini hakuna vifaa vya upekuzi, badala yake hupakuliwa kwa mikono. Idara ya uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro imewakamata watu 14 wanaodaiwa kuwa raia wa nchi jirani ya Kenya kwa tuhuma za kuingia na kuishi nchini kinyume cha sheria. Akizungumza ofisini kwake, mkuu wa idara ya uhamiaji mkoa wa Kilimanjaro Albert Rwelamira amesema watu hao wamekamatwa katika nyakati tofauti katika maeneo ya wilaya ya Rombo na Moshi.
Tuliwakamata 10 tayari tumeondoa nchini. Tumewapa amri ya kuondoka nchini ili warudi nchini kwao. Kama wanataka kurejea nchini waje na passport za mataifa yao na vibali vinavyowaruhusu kuja. Inategemea sasa mtu anakuja kufanya nini. Kama ni swala la kuolewa, awe na shahada inayoitwa dependent pass. Kama ni kuja kufanya kazi, kuajiriwa, awe na kibali cha kufanya kazi pamoja na cha kuishi nchini. Na katika hao kuna wanawake walioolewa na Watanzania, hao wako wawili. Kuna ambao walikuwa wameajiriwa, kujitambulisha kwamba ni Watanzania, kwa hiyo wameajiriwa wakionekana kwamba ni Watanzania, hao wako 7. Kuna waliojiajiri wako kwenye shughuli zao binafsi, hasa kwenye taasisi za dini, wanaendesha taasisi za dini, hawa wako wawili. Kuna wanafunzi ambao wako kwenye taasisi mbalimbali za masomo, hawa wako watatu.
Chama cha ACT Wazalendo kimesema mazungumzo ya ushirikiano kati yao na Chadema yapo katika hatua ya pili ambayo ni kufanya tathmini kuona mgombea yupi anayekubalika kwa eneo husika. Mwenyekiti wa kamati ya kampeni ya uchaguzi wa ACT Wazalendo Mohamed Babu ametoa kauli hiyo leo wakati akizungumza na wanahabari katika makao makuu ya chama hicho Dar es Salaam.
Na vyama vingine vya upinzani. Lakini la pili ni tahadhari ya kiusalama katika kuelekea katika uchaguzi wa marudio wa tarehe 6. Ndugu zangu, kama ambavyo imesemwa huko nyuma, ACT itaingia katika uchaguzi huu kwa mashirikiano pamoja na vyama vingine kwa lengo la kukabiliana na ubabe na uvunjifu wa kidemokrasia unaofanywa na Chama cha Mapinduzi. Sasa katika kufanikiwa hilo, tumeanzisha mazungumzo na makubaliano tuliyokubaliana katika mazungumzo pamoja na vyama vingine ni kwamba hatua ya kwanza ambayo tuko nayo sasa ni kuhakikisha kila chama kinapata wagombea katika kata na katika jimbo la uchaguzi la Buyungu. Baada ya awamu hii ya kwanza kumalizika, awamu ya pili ni kufanya tathmini ya kila chama na kukubalika katika maeneo yake. Awamu ya tatu ni kuachiana hayo maeneo na kushiriki katika kampeni kwa pamoja.
Na katika michezo na burudani, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amefungua rasmi kambi ya wanamichezo wa polisi wanaojiandaa kushiriki michezo ya shirikisho na majeshi ya polisi ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Michuano hiyo ambayo inafahamika zaidi kama EAPCCO Games inatarajiwa kutimua vumbi nchini kwa mara ya kwanza Agosti 6 mwaka huu. Katika uzinduzi huo, IGP Simon Sirro ameahidi kutatua changamoto ya upatikanaji wa vifaa vya michezo, maji na chakula kwa wanamichezo ambao ni zaidi ya 100.
Okay. Walipokuja kwangu mimi mgeni rasmi wakasimama wanne. Tena wanne nimekangamara kweli, walisema sisi tunaachwa na ndege, nikasema mimi sitaki kuona mtu huko mbele kwa mbele. Ndio wakawa wanne. Sasa unaweza kuona aibu Tulionayo. Of course hii ndio nchi yetu. Kwa hiyo lazima ifike mahala tuseme basi. Kwa hiyo ndugu zangu, ombi langu kwenu, tumewaamini, mna uwezo. Kwa vile mimi IGP nimewaamini na nyinyi wenyewe mjiamini. Sasa ukitaka kupambana kama hujiamini, sijui utakwenda wapi. Najua kuna hizo changamoto, tutaona namna ya kufanya. Lakini kazi yetu kubwa ni nidhamu. Na tukishafika kwenye kambi ya namna hii, mambo mengine yale mengine tuachane nayo. Au mengine si mnafahamu yote ile. Field force, mambo ya makwini, mambo ya nini, bado ukizuia muda mfupi tu utakufa. Kaimu mkuu wa chuo huwa anawaambia hii bereti yetu ina shida. Bereti. Hii bereti ukiona imevaa ina raha zake na hasara zake.
Na hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ukitaka kuzipata habari hizi kwa undani, tafadhali nunua magazeti yetu ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen. Lakini pia mitandao yetu ya kijamii na website zetu ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizi. Mimi ni Exaudi Mtei, jioni njema.